Back again. Nipo na Fadhaa Wise, mbadisti ni mbaya. Ni aje bro?
Ase, mambo vipi ndugu zetu?
Oji sana.
One love sana bana.
Naona umekuja kwenye show ya Hip Hop Asili Festival. Umeonaje mwitikio wa vijana, talented zao?
Yaani hichi hapa ndo kila kitu kwanza. Hii sisi ndo tumetokea wote huku yani. Na nafurahi sana mi kuwepo hapa. Kwa sababu mimi kuwepo hapa kwanza nawapa motivation vijana kwamba Fido amekuja hapa, niko nao tuna show love pamoja. Yaani nafuraha sana yani.
Unaonaje vipaji vyao sasa? Umeona kuna watu kama wangapi ambao watasababisha hapo Dar es Salaam wajue kweli?
Vipaji viko vingi, kuna huyo Raulan Kunda. Simemsikia amehama na kijiji hapo. Kwa hiyo vipaji ni vya kutosha, yani Raula anafanya vizuri sana na wako wengine wanafanya. Kwa hiyo yani talent ya Arusha zipo, sema kuna kitu ambacho kinatulostisha, muungano. Sisi ma MC wa Arusha tunachukiana wenyewe, alafu tunagombana. Watu wa dawa wanapenda na watu wengine ambao wanapenda hiyo. Sababu tunapogombana sisi tunashindwa kupanga mikakati. Mimi nakuwa na crush na JCB, mimi nakuwa na crush na huyu. Lakini kumbe sisi maadui zetu wakubwa ni wako kule.
Unahisi ni sababu gani? Shida ni nini? Kwamba kila mtu anamuona mwenzie anajua, alafu atanisababishia mimi.
Ni ushamba. Ushamba kwa sababu wewe mwenyewe unajua hip hop sasa hivi sio ugumu. Machali Watundu ana bang muziki wa kubang, Chaba anafanya vizuri. Sio ugumu, ni ushamba wa watu fulani ambao wako kwenye media ambao wanatakiwa wa represent huo muziki. Unasikia kitu hicho? Wewe hilo ni jembe la kaskazini. Huo ndo muziki wa Arusha sasa. Kwa hiyo vitu kama hivi vimefichwa. Umeelewa? Wewe unasikia wenyewe masela wanavyofurahi. Lakini wale watu ambao kwenye section wanajaribu kurepresent mziki wa nje ili ule mziki wale watu wakija hapa wao wapate chochote.
Watu ambao tayari wapo tayari successful wanakuwa hawataki wengine wazaliwe, yani wanakuwa wanataka tu wao wakae hapo juu.
Yaani hilo swali lako liko sawa kabisa. Yaani kama unavyolisoma game. Wanaogopa kwa sababu unajua mtu anajua ukichukua chance yake wewe ndio utaitwa yeye atapata show. Lakini kumbuka katika hii dunia kuna kila mtu na time wake. Kila kitu na muda wake. Wewe unaweza ukazuia, lakini Mungu akipanga, Mungu amepanga tu. Kwa hiyo kuna watu ambao wana uwezo ambao walioshofika wakasikika, wana uwezo wa kuinyenyua talent ya Arusha ambao wako mbele ya big media wameshindwa.
By the way, kitu kikubwa ambacho kimeniuma kuliko vitu vyote since tumekuja hapa JR ni kwamba hatujaona vipaji vya kike, alafu huko kati tuna Machugasa, ma ladies wanafanya vizuri sana sana, wanajua, wana talented, wanatunga nyimbo kali, lakini mwitikio kwa underground hapa hatujawaona wa kike. Wewe kama wewe as a father,
Yeah. Because hawapati hiyo support kubwa wanaipata. Kwa hiyo mwanamke anajituma, lakini anaona da radio fulani inamsupport mtu. Kwa hiyo anaona hata kuja hapa ni miayusho. Unajua? Kwa hiyo anaona tu ni miayusho, lakini sio support ya media zetu ndo zinatuua wenyewe.
kwa supported ndio imekuwa kitu.
Na kusema sijui kwamba tunaogopa, mimi siogopi boya yoyote.
Kwa mama msi wajitokeze, wajitume, support uje.
Sisi wajitokeze, mama msi wapo, wewe unawajua lakini wapo. Yuko Zediwidi, yuko Dipa, yuko nani, wapo.
Najua. Ipa.
Lakini media zetu haziwapi support sana dada zetu. Mpaka sisi sometimes tunakasirika, watu tunaona machizi. Tunaona huyu video kichaa, mimi sio kichaa mwanangu. Mimi siwezi amka tu nikamletea mtu noma mwanangu. Unajua? Mimi unaongea na mimi fresh, lakini mtu anapozingua kwenye kitengo fulani, tukiuficha ugonjwa na sisi wote tutakuwa wagonjwa. Kwa hiyo lazima tumwambie mtu reality. We, this is not right. Usipomwambia reality haitabadilika.